Naitwa Loi Mhando, ni kaimu mkurugenzi wa kurugenzi ya miliki ubunifu kutoka Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA. Kwa tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu ya urasimishaji wa biashara nchini, lakini pia katika banda letu hili la BRELA hapa katika maonesho ya teknolojia ya madini Geita, tunatoa huduma za usajili na utoaji wa leseni wa papo kwa papo. Kwa wadau wetu waliofika katika banda letu hili wameweza kupata usajili wa papo kwa papo kwa wale ambao walihitaji kusajili majina ya biashara, makampuni, lakini pia tumeendelea kutoa huduma saidizi pamoja na huduma za baada ya usajili kama vile kufanya mabadiliko mbalimbali pamoja na kuhuisha makampuni ambayo yalisajiliwa kabla ya mfumo, kwa sababu huduma zote zinazotolewa za sajili na leseni zinazotolewa na BRELA zinatolewa kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo na huduma hizi za kwa njia ya mtandao zilianza kutolewa toka mwaka 2018. Kwa kuna kampuni ambazo zilisajiliwa kabla ya mtandao kuanza kutoa huduma hizi, wao wanatakiwa kuhuisha taarifa zao za makampuni, majina ya biashara katika mfumo wa usajili kwa njia ya mtandao. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara ameelekeza taasisi ambazo zinahudumia wafanyabiashara na wawekezaji kuhakikisha tunawawezesha badala ya kuwa kikwazo kwao katika utoaji wa huduma ambazo tunazitoa. Kwa sisi kama BRELA tumejipanga kuwawezesha wadau wote wa biashara nchini, ambapo huduma zetu kama nilivyosema zinatolewa kwa njia ya mtandao, tukiamini kwamba popote alipo mdau wa biashara anahitaji huduma za BRELA anaweza kuzipata. Tunawafuata wadau wetu popote pale walipo ili kuhakikisha tunawaelimisha. Tunaamini kwamba sio wote wanaweza wakatufuata katika ofisi zetu. Kwa hiyo tunawafuata wadau wetu mikoani, wilayani ili kuwaelimisha na kuwaelezea faida ambazo zinatokana na kurasimisha biashara ambazo wanazifanya au wanategemea kuzifanya. Kwa hiyo tunatekeleza maagizo hayo kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara kwamba tuwafuate, tuwawezeshe na tusiwe kikwazo katika kuwasababishia vikwazo mbalimbali wadau hawa wa biashara. Kwa sisi tunatekeleza agizo hilo, lakini pia tunatoa elimu kwa kupitia vyombo vya habari. Kama mnavyofahamu, tunaongea na vyombo vya habari mbalimbali ili kutoa elimu iwafikie popote pale walipo, kwa kuwa nyinyi ndugu zetu vyombo vya habari, nyinyi ndio daraja kati ya huduma tunazozitoa sisi na kuwafikia wadau popote pale walipo. Kwa kupitia vyombo vya habari pia BRELA inatoa elimu ya urasimishaji wa biashara nchini.